Anko,
Anko, naomba unisamehe sana. Kitu nilichokifanya ni kibaya sana katika kwenye ubongo wako, na kuomba unisamehe sana. Najua kimekusumbua, kimekuuzi. Nimeua wachumba zako wote uliokuwa unawapenda kizati, niliwaua wale wachumba zako. Mjomba, nisamehe mimi sana, kwa maana niliona ufahari katika dunia. Mjomba, nisamehe,
Anko, mimi nilishakusamehe. Licha ya kuwa umeniulia wachumba zangu, umefanya maisha yangu yasisonge mbele, na hata rafiki zangu walinitenga, wanakijiji walinitenga, wengine waliniita mchawi kama wewe. Moyo wangu uliniuma sana, nilihangaika. Anko, lakini tazama sasa hali uliokuwa nayo. Nilikueleza anko, acha haya, nilikueleza anko, usifanye haya. Tazama sasa.
nisamehe mjomba, lakini nataka sasa umiliki, nikumilikishe vitu,
Nini?
nikumilikishe vitu. Nataka nikumilikishe mjomba wangu uchawi wa radi ya anga.
Unimilikisha uchawi wa anga mimi?
Zile ni mila na desturi yetu, lazima nikumilikishe kabla bado sijaondoka katika dunia hii.
Hivi mjomba, una matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo gani?
Ni mila. Ha?
Hivi ni mtu gani?
Mjomba, ile ni mila na desturi.
Umeniulia wachumba zangu, umefanya kila kitu kichafu, ukaniomba nikusamee, nimekusamee, lakini mwisho wa siku tena unaniambia unilisishe uchawi. Mtu wa ajabu kweli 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 kweli, na utakufa na mizigo yako we mjomba. Ni bora ufe na mizigo yako.
Mjomba, sikiliza, hii ni mila na desturi toka marehemu babangu, ambao wewe ni babu yako. Hiyo mila na desturi haziwezi kuachwa, lazima mizimu itakufuatilia.
Sasa mimi nasema hivi, kwa uwezo wa Mungu sitofuata mila, sitofuata nini, na we utajua uko uendako.
Mjomba, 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 mjomba.
Kani.
Naam.
Mikutano mingi sana nashindwa kuhudhuria kwenye kijiji hiki. Naonaga ndio sana ndugu yangu. Unajua sisi ndio vijana kazi wa kijiji hiki. Kwa hiyo mimi naomba ujitahidi. Umeona?
Sawa, yani sio kwamba mimi nakataa kwenda kwenye mikutano kwa sababu gani. Kuna muda naendaga kwenye mikutano mingi tu, lakini ninapofika naona viongozi wanachokiongelea kama kiko tofauti na mimi, kwa sababu kuna vitu vinazuia maendeleo. Alafu viongozi ukiongea nao wanakuwa wao hawasupport ile tunataka sisi, wao wanataka ya kwao wao.
Kani, unachoongea uko sahihi, lakini sisi ndio vijana wa kijiji hiki. Tutakaposimama sisi kwa userious kweli kweli, hata viongozi wanaweza watakwenda pamoja na sisi na maoni yetu sisi. Oya, jamaa yule.
Oya, ndio chenyewe.
Itakuwa ndio chenyewe.
Oya, vipi mzee baba? Oya. Mzigo wenyewe au atuzingua?
Mwanangu ndo wenyewe. Ile alikuwa akiamsha mguu wake mguu wangu.
Ile bandika bandua. Bandika bandua mpaka penyewe.
Bandika bandua baba, bandika bandua. Oh.
Usije kutusikia mwanangu.
Huyu mtu anakula nini huyu?
Eh?
Usije kutusikia.
Anakula nini?
Hamna simektini ndugu yangu. Ni kwani mmenisahau mimi mzee wa chabo?
Ila mshikaji tunamkubali.
Eh? Mzee wa kunyata, mzee wa chabo.
Oya, jamaa roho ngumu.
Vibaya.
Anakubuya hatari.
Mshikaji hatari.
Okay. Respect mwanangu. Kazi kwako.
Mimi namaliza kama nimeweza kukitoa huko kumnyatia mpaka kukipata hiki, mimi naenda kumaliza kazi.
Kamalize mwenyewe, kamalize. Baba kamalize. Kamalize kazi.
Kamalize tu mwanangu, kamalize.
Jamaa roho ngumu.
Babu na roho ngumu wewe.
Ana moyo.
Ndio umenipokea na ndugu yako France. Nashukuru kwa hilo. Vipi kuhusu swala langu?
Kuhusu swala lako nimeshaweka sawa. Mimi ndo nikupokea na mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya mazingira.
Ndio.
Swala lako mwenyekiti wa kijiji analifahamu, mtendaji analifahamu. Kuhusu mzigo uliooda utapatikana wote
Ndio. Sawa. Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba naweza nikapata mbao nyingi za kutosha?
wa kutosha, na hata ile miti ambayo tulisema tukae na kamati yangu tujadili imepita, au sio?
Basi nashukuru. Nashukuru sana.
Tulee kwenye mkutano.
Sawa.
Sawa sawa.
Wanakijiji oye! Wana Mamboleo safi. Safi. Kwa majina naitwa Selemani Mangamngamu, jina maarufu Mwenyekiti Mangamngamu. Nimesimama kufungua mkutano huu. Kuanzia sasa mkutano nishofungua. Asanteni.
Mamboleo oye! Wananchi safi. Safi. Kwa majina naitwa Albert William Gagii, mimi ni mtendaji wa serikali ya kijiji Mamboleo, na nashukuru kufika mahali hapa. Mimi nafikiri niweze kuweza kuzisoma ajenda zetu, sio nyingi sana, lakini naona pia koramu yetu pia haijakaa vizuri, lakini Mungu atatusaidia. Hapa tuna agenda tano. Ya kwanza ni kufungua, na mwenyekiti ameshafungua mkutano wetu. Ya pili ni utambulisho. Ya tatu ni maendeleo ya kijiji chetu. Ya nne ni mengineo, na ya tano ni kufunga mkutano wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu mwenyekiti, twende kwenye utambulisho, tutambuane. Maana tuna wageni kwenye mkutano wetu, tuwatambue. Naomba nikupatie nafasi hii mwenyekiti uweze kutambulisha wageni ambao wameweza kufika mahali hapa kwenye mkutano.
Sawa sawa, haina shida.
Karibu mwenyekiti.
Wana kijiji oye! Wana Mamboleo safi. Safi. Napenda kuwatambulisha ndugu yetu mwenyekiti wa mazingira, asimame ajitambulishe.
Wana Mamboleo safi.
Safi.
Wana Mamboleo mpo?
Tupo.
Kazi kazi.
Kazi.
Kwa majina anaitwa Rajabu Sheki. Karibuni sana.
Anayefuata ni mjumbe wetu pale, asimame na ajitambulishe.
Wana Mamboleo oye! Nashukuru kwa kikao kiendelee.
Anayefuata ni mjumbe wetu pale, asimame na ajitambulishe.
Wana Mamboleo oye! Mimi ni mjumbe wa kamati ulinzi na usalama. Hapatakiwi mchezo wowote katika kijiji chetu. Kikubwa maendeleo yaendelee.
Wanakijiji, kuna mgeni tunaye hapa, sitomtaja kwa majina, sema atasimama mwenyewe kujitambulisha. Karibu mgeni wetu.
Wanakijiji oye! Nafurahi sana kuwaona mmefika kwa wingi. Kwa majina mimi naitwa Musa John Chando. Ndio mgeni wenu, naomba mnipokee. Kwa hiyo msije mkaja kuona vyenso huko kando vinapiga kelele mkashangaa. Nashukuru sana jamani.
Ndugu zangu, tushamaliza kutambulisha, nimwachie ndugu mtendaji aweze kuendelea na agenda nyingine. Asanteni.
Nashukuru Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe pamoja na wananchi wote ambao wamejitokeza kwenye mkutano wetu. Ajenda yetu ya pili ni ajenda yetu ya tatu ni maendeleo kwenye kijiji chetu. Ndugu zangu, kama ambavyo mmesikia kuna wawekezaji kwa ajili ya kukata miti, kuchana mbao, lakini pia vile vile kuna yupo mwenyekiti wa kamati ya mazingira. Kwa hiyo nilikuwa naomba nizungumzie kwenye swala la maendeleo. Maendeleo kwenye kijiji cha Mamboleo yamekuwa yako nyuma sana. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Ingawa wanakuja watu mbalimbali kuja kuwekeza kwa namna moja ama nyingine, lakini kunatokea vikwazo vya hapa na pale vinapelekea maendeleo.
Wana Mamboleo oye! Mamboleo safi. Safi. Ndugu zangu wana kijiji, kuna taarifa ya msiba. Msiba? Ndio, siku zote taarifa za msiba zinakuwaga mbaya, lakini leo hii msiba uliotokea ni wa mzee wetu Mzee Ngagu. Mzee Ngagu ndo kaacha dunia. Mzee Ngagu.